Katika hospitali moja nchini Uhispania upande wa mochwari, hii leo unaingizwa mwili wa bibi huyu wa kuitwa Anna Fritz, star mkubwa wa filamu nchini humo, ambaye mwili wake ulikutwa akiwa amefariki kwenye mazingira yenye utata kiasi cha kuzua taharuki, na hivyo kaamuliwa uletwe mochwari hapa ukisubiri kufanyiwa uchunguzi zaidi wa kipolisi ili kufahamu ni nini hasa kimemtoa uhai huyu bibi ambaye ameitingisha hii nchi kinoma. Sasa mtu ambaye amepokea mwili wa marehemu huyu mochwari hapa ni huyu bwana mdogo wa kuitwa Pau, ambaye yeye alikuwa zamu hapa leo. Sasa udogo kutokana na wingi lake la kupokea mwili wa mtu ambaye alikuwa anamuonaga tu kwenye TV, star mkubwa ambaye leo amefariki, akaona awacheke washikaji zake ili kuja kupata nafasi at least ya kumuona live mrembo huyu ambaye alikuwa anamperuzi tu picha zake mitandaoni. Sasa leo japo amshuhudia kwa macho yao wamuone live kabla taratibu nyingine za uchunguzi kisha kuzikwa kwa mwili wa huyu bibi. Sasa walipofika tu na bwana mdogo akawafunulia kuonesha mwili wa marehemu huyu. Sasa kuna huyu mwamba hapa, yeye akaona hii haitoshi, akaamua kutanua goli zaidi, kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa, lakini tatizo hao wengine hawakujua dhamira ya mwenzao. Wao yao ilikuwa ni kuona tu kujifurahisha roho zao, kumbe mwenzao anapiga mahesabu ambayo wao hawakuwa nayo, yao waone tu wasepe, lakini mwenzao hisia zake zilienda mbali na wao, kama wao ambavyo wao walidhani wakimwona tu inatosha, then wao waweze kusepa, kumbe mwenzao ataka aone ili wao waweze kufanya kitu kingine ambacho wao hawakudhani hapa. Sasa itakuwaje? Bas bana, mwamba akaona kwanza wapigishe vitu wenzake akili zao ziweze kukaa sawa, kisha wapatie idea ambayo yeye yuko nayo kuhusu mwili wa marehemu yule, na akajua kabisa wenzake hawawezi chomoa baada ya vyombo kuwaingia. Sasa baada ya kupiga vyombo wakarudi eneo la tukio ambao lilala mwili wa marehemu Anna, na mwamba akawaambia wenzake anadhani hii ni nafasi pekee ya wao kufanya kitu kwenye mwili wa huyu bibie wakati huu ambao yeye hajiwezi tena na hana uhai, kwa sababu muda mrefu wao wamekuwa wakimtamani huyu bibie na wakawa wanammezea mate akiwa mbali tu, lakini kwa sababu ya ustaa wake Anna akawa amewalingia kipindi hiko. Sasa akaona hapa sasa ni kama vile shavu limewadondokea. Da, huyu mwamba mweu kinoma. Lakini tatizo likaja pale ambapo wenzake ni kama wakawa hawajaunga mkono wazo lake, na wao wakadhani labda mwenzao anatania tu wa kumaanisha kile ambacho amewaambia. Kwa upande wa yeye akaona barida, kama hawa hawataki fresh tu, yeye atajipakulia minyama mwenyewe na wala sio shida zake wala nini, so wale wasepe, yeye aendelee na shughuli yake. Ndio hivyo wenzio wakaona waondoke, wakiona mwenzao ni kama kavurugwa hivi na huenda labda anatania, yuko serious, wakisepa atawafata kisha wasepe zao. Kumbe bana, mwamba alikuwa serious ujue, na taratibu akavishusha viwaro vyake tayari kwa shughuli hii, na hakukuwa na haja ya kupanga foleni, mwenye bomba ni yeye, na hakutaka kae chini Segera Tanga msewe. Wenzio wakabaki macho chini, huyu mwamba ni lana isee, apande juu zishuke chini, hifadhi haziliwe. Na ndo hivyo wenzie wakabaki wakitazama mwenzao akifanya kufuru hii ya kubaka maiti mbele ya macho yao wakishuhudia. Da. Haya, mwamba huyo hapa baada ya kumaliza shughuli yake akajikuta yeye ndo Faliz Dalbert Sogora, na akaenda kutoa ushuhuda kwa wenzie namna ambavyo na wao hawatakiwi kabisa kukosa kwenda kujaribu dhambi hii VIP. Ila huyu mwenzao mmoja yeye alikuwa na misimamo sana wa kuitwa Javi, ana roho fulani hivi ya kidini kama Luka wa Jua Kali, so yeye akagoma kabisa kufanya hizi mbanga. Lakini sasa yule bwana mdogo yule yeye akaona hawezi pitwa na fursa hii mjalana, na yeye akajikuta Jaki mbele ya Rosie Titanic, na akaanza kutupa karata zake kwenye kamali hii ya ubaolana pia bila aibu wala hofu yoyote ile. Imagine. Lakini wakati anaendelea kufanya anachofanya, hafla kuna kitu cha ajabu kinatokea kwenye mwili wa marehemu huyu. Yo, shughuli ikawa sio shughuli tena, na chuzi likawa limetiwa changa sahanini, na swali likawa nini kimetokea hapa? Ina maana hakufa au ni kweli alikufa? Na kama alikufa imekuwaje kaamka? Na kama hakufa kwa nini walimleta mochwari na alikufa? Ina maana kafufuka na kujua fika kuwa hawa kuna kitu amemfanya wakidhani amekufa, kumbe hakufa, alikufa, hakufa, atakufa, hajafa. Mbona inashtusha hii?
Kibaya sasa, yule mwenzao ambaye yeye hakumfanya chochote kile ubibie akataka mpatie msaada bila kujua kama alikufa au hakufa, amefufuka. Lakini kumbuka hawa wenzake namna ambavyo walimbaka ubibie, so kama mwenzao atamsaidia akawa hakufa, huyu bibie akitoka hapa atawaripoti kuwa hawa wamembaka, kitu ambacho wengine hawakutaka. Wakaona kabisa ubibie kama alikufa hakufa, atakufa, wamuue kabisa, apoteze ushahidi. Lakini huyu mwenzao akasema hapana, ataka msaidie ili kama hakufa aweze kwenda mbele, aweze kumsaidia, maana hakufa. Lakini kama hakufa ina maana aliwaona hawa wakimbaka na hawa wakutaka mwenzao aweze kufanya, maana hii ingewaharibia ujue. Huu kawa utata mwingine mahali hapa. Lakini wait, mbona kama Wamba amepata wazo hivi? Hebu ngoja. Yo, kifuatacho ITV sio mizengwe, ni mchaka mchaka kupambana kuzinusuru roho, fedhea, aibu na uhaini ambao hawa waliufanya kwenye mochwari hii dhidi ya ubinti ambao umepelekea madhira mazito kinoma. Lakini swali ni moja tu, itawezekana kufunika kombe hili na huyu mwanaharamu apite au atagoma kupita na kombe hili litofunikwa litakuwa wazi? Majibu yapo ndani ya mzigo kwenye dakika 74 ambazo utakaa chini kuweza kutazama huu mzigo. Majibu ya maswali haya yanapatikana mahali hapo. E bana, mzigo unaitwa The Corpse of Anna Fritz. Kama umeshautazama, naomba maneno yako hapo chini uniambie zigo likoje, unalirate vipi? Niambie hapo chini tafadhali. Lakini kama bado hujaucheki mzigo, tafadhali nyingine naomba pia ukaucheki, alafu rudi hapa uniambie unauonaje onaje. Kama hujaucheki basi njoo kwenye peji yetu ya Movies Matrix, tuko pia na mizigo kibao uweze kuitazama na utuambie umeuonaje onaje. Kama tayari pia basi niambie pia umeuonaje onaje. Pia napatikana hapa YouTube kama AMRAHUL, tafadhali naomba subscribe, like na kushare pia, itaniburudisha moyo kama utafanya hivyo. Napatikana pia kwenye mitandao yote ya kijamii kama AMRAHUL_, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, kote huko pia napatikana kwa jina hilo hilo. So baada pia kuwa umenifollow ama tayari umesha subscribe kila mahali ambapo nimekuambia, basi kaa tu chini uweze kusubiri more videos, more mizigo coming up next.